Moja kwa moja nianze na gazeti la Mwana Sport ambalo lenyewe habari kubwa, habari picha mbele limeandika Simba ya mtisha Mfaransa, amtaja Fadu aishtukia ishu ya kwa Mkapa. Ni Mfaransa yupi ambaye ametishwa? Kasome kurasa wa pili, mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Simba Sports Club dhidi ya Kilimanjaro majira ya saa 10 kamili jioni Januari 26, hiyo itakuwa ni Jumapili. Uwanja ni KMC Complex jijini Dar es Salaam pale Mwenge, mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Yanga yaficha wawili wapya, ukurasa wa pili ni nani na nani, nenda kasome ujue wale ambao wamefichwa. Lakini pia FA kesho Jumamosi, Yanga Sports Club dhidi ya Copco FC majira ya saa 10 kamili jioni, uwanja KMC Complex. Lakini pia Amorim afunguka ishu ya kuvunja TV United. Kocha Manchester United Ruben Amorim amevunja ukimya wake kuhusu kuvunja skrini ya TV kwa hasira baada ya timu hiyo kuchapwa mabao 3-1 na Brighton wakiwa nyumbani pale Old Trafford. Na TV imepasuka pasu pasu. Nenda kasome kwa kina kweli kweli ujue sababu ni zipi ambazo zimefanya Amorim aweze kuvunja TV ya kwenye chumba cha kubadilishia nguo ama chumba cha kutoa maelekezo kwa wachezaji. Lakini habari nyingine inasema Pep akubali yaishe. Kocha Manchester City Pep Guardiola amethibitisha kwamba timu yake haiwezi nini, nenda kasome. Lakini pia ikumbukwe juzi wakati Man City amefungwa mabao 4-2 na PSG, Pep Guardiola aliweza kutoa kauli kwamba inabidi michezo miwili iliyosalia washinde ili waweze kupata nafasi ya kucheza playoff. Yaani leo hii Man City amekuwa ni wa kupambania kucheza playoff. Imagine, mpira una maajabu kweli kweli, mpira una maajabu yake. Nikihamia kwenye gazeti la Nipashe, habari kubwa nasema Simba Tabora United zatunishiana misuli, mnyama asema ina haki yao kutamba, yaonya isiwafananishe na Young Africans pamoja na Azam FC. Ikumbuke Tabora wanatamba kweli kweli kwamba kama tulimpiga Yanga tukampiga Azam, basi Simba hawezi kufurukuta. Na mnyama anakwambia mimi unipigi, lakini haki ya kutamba unayo kwa sababu uliowafunga pia ni wakubwa kwelikweli kwenye soka. Namna hiyo, nenda kasome uone ni kwa namna gani tambo zinaendelea. Lakini pia Yanga wasema tutarejesha furaha yetu kesho. Baada ya kutolewa kwenye michuano ya klabu bingwa, Yanga amekuwa hawana furaha na kesho wanatarajia kurejesha furaha kwa mashabiki wao dhidi ya Copco FC ambao watacheza nao mchezo wa FA ya CRDB majira ya saa 10 kamili jioni uwanja wa KMC Complex pale Mwenge. Wameahidi furaha, nenda kasome ujue furaha inakwenda kwa namna gani. Lakini pia Guardiola asema City bado ina nafasi ya mwisho UEFA kama tulivyozungumza hapo awali. Lakini gazeti la Habari Leo limeandika Singida Big Stars Simba za pishana uhamiaji baada ya Singida kwenda kuwaombea uraia wa Tanzania wachezaji watatu Keyekeh, Bada pamoja na Kamara. Sasa ni Simba nao wametuma barua kwenda ofisi za uhamiaji wakisema tuna wachezaji wetu 9 ambao ni vijana na ni mahiri kweli kweli, tukisema tuwaombee uraia wa Tanzania watakuja kuwa na mchango mkubwa katika mpira wa Tanzania. Hivyo na sisi tunaleta maombi yetu haya, tuone ni kwa namna gani jambo hili linawezekana namna hiyo. Lakini habari nyingine inasema ligi kuu bara ya paa viwango ubora Afrika, na hii ni mara baada ya kushika nafasi ya 4 kwenye ubora wa ligi Afrika, ikiachwa na ligi ya Misri ambayo ni namba 1, Morocco namba 2, Algeria namba 3 na nafasi ya 4 ni ligi ya Tanzania. Na kutokana na kuwakilishwa na timu mbili ambazo zimefanya vizuri katika michuano ya kimataifa, basi wanaamini ligi yetu imekuwa ni bora kwelikweli. Lakini pia promotion ya ligi yetu na wachezaji na aina ya biashara ya mpira ilivyokuwa, basi imefanya ligi ya Tanzania kuwa na mvuto kwelikweli, hasa ukizingatia wachezaji wengi wanapofika Tanzania ndipo profaili zao zinakuwa, na mtu yeyote akihitaji kuwasoma basi anawasoma kwa urahisi kwelikweli, tofauti na wakienda vilabu vingine ambavyo vimekuwa kwenye upande wa digital ni haviko sawa sawa kivile. Ukihitaji kupata takwimu za mtu ama performance zake unazitafuta kwa shida kweli kweli, lakini mtu akija Tanzania performance yake ndani ya miezi 6 tu unapata clip zake na vitu vya kutosha kweli kweli namna hiyo. Lakini pia habari nyingine muhasibu KMC matatani. Aliyekuwa mhasibu wa klabu ya mpira wa miguu ya KMC Atulinda Barongo amefikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kivukoni wilaya ya Kinondoni Dar es Salaam na kufunguliwa shauri la uhujumu uchumi namba 1099 mkwaju 2025 kwa mujibu wa taarifa kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ambayo imesema Barongo alifikishwa mahakamani Januari 13 mwaka huu. Katika shauri hilo, Barongo anashtakiwa kwa kufanya ubadhirifu wa kiasi cha fedha milioni 12 kinyume na kifungu cha sheria cha 25 ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 kama ilivyorejewa mwaka 2022. Watu wakiweza kunyukana huko mambo ya kuchukua fedha na bila kuwa na vibali ama kinyume na sheria. Lakini habari nyingine inasema Arteta asema Arsenal imepiga hatua kubwa, akasoma ukurasa 22 ujue ni hatua gani ambayo Arsenal wamepiga. Gazeti la Mwanahabari ukurasa wa michezo limeandika wakala wa Rashford watu wa klabu ya Barcelona. Wawakilishi wa mshambuliaji wa Uingereza Marcus Rashford walikutana na viongozi wa Barcelona Siku ya Jumanne, huku mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 akitafuta njia ya kuondoka Manchester United. Rashford amekuwa sio chaguo la kwanza la kocha Amorim, lakini pia Rashford amekumbwa na kashfa nyingi kutoka kwa mashabiki kwamba amekuwa ni mtu anayeendekeza starehe na kiwango chake kuporomoka akiwa uwanjani. Sasa ameona yote yao ya nini, acha nikatafute njia nyingine ya kucheza, maana mtu akikuchoka hakwambii toka, anakutafutia maneno. Hivyo ndivyo Rashford alivyotafsiri, na mawakala wake wanakwenda kuzungumza na Barcelona. Je, atakuwa ni mtu sahihi kutoa Barcelona? Nenda kasome. Lakini pia Simba Yanga mzigoni CRDB FA weekend hii kama tulivyosema hapo awali, watatu kutimka Chelsea. Wachezaji watatu wa Chelsea huenda wakahama klabu hiyo mwezi huu, huku mlinzi wa Ureno Renato Veiga mwenye umri wa miaka 21 akishinikiza kuungana na Juventus. Aidha, Juventus wameipa Chelsea fursa ya kumsajili kiungo wa kati wa Brazil Douglas Luiz mwenye umri wa miaka 26 ambaye pia ananyatiwa na Manchester City na Arsenal. Ikumbuke Douglas Luiz alitoka pale pale England kwenye moja ya klabu kubwa kama sio Aston Villa, sijui ni klabu gani imenitoka kidogo, akaelekea Juventus na wao wametoa fursa Chelsea mnaweza mkamchukua huyu kwa sababu ananyatiwa na Manchester City na Arsenal, klabu kubwa mbili ambazo zina mpira mkubwa pale England namna hiyo. Lakini gazeti la Majira limeandika wachezaji Simba kuoga fedha kutinga robo finali, bado ana kazi kubwa CAF Confederation Cup. Bonus wachezaji wa Simba Sports Club usipime, ndio kauli hiyo mara baada ya kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba ilicheza mechi kipindi cha takriban siku 14 ambapo ziliipa timu hiyo pointi zilizoefusha kwenda hatua ya robo fainali ikiwa ni mara ya sita, na inafanya hivyo kwenye michuano ya CAF kati ya misimu saba kuanzia 2018 na 19. Akizungumzia bonasi za wachezaji wa Simba mara baada ya kutinga hatua ya robo fainali, meneja idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali alisema ni bonus ambayo itawawezesha kununua kila kitu wanachokitaka ikiwemo baadhi ya maeneo. Bonus ya wachezaji wa Simba si mchezo, wana uwezo wa kununua sehemu nyingi za ardhi pamoja na kuyafanya maisha yao kuwa mazuri kwa kile wanachokifanya. Hayo ni maneno ya Ahmed Ali. Lakini pia habari nyingine inasema ligi kuu Tanzania yapanda kwa ubora Afrika kama tulivyozungumza hapo awali baada ya kushika nafasi ya 4 kwa ubora. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika Simba Yanga kurejea dimbani weekend hii kucheza kombe la FA, huku Young Africans akicheza na Copco siku ya Jumamosi, lakini pia Simba akicheza na Kilimanjaro siku ya Jumapili. Kiwanja ni kile kile KMC, muda ni ule ule saa 10 kamili jijini Dar es Salaam pale Mwenge. Lakini pia habari nyingine inasema Walker kutua Milani, Kyle Walker mlinzi wa Man City mwenye umri wa miaka 34 anatarajiwa kutua AC Milan namna hiyo. Lakini pia Singida Big Stars yaingia kambini, wameshaingia kambini tayari kujiandaa na kurejea kwa ligi ambayo itatarajiwa kurejea tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2025. Simba Queens tambo kibao, watu wanatamba bwana baada ya kumtandika Mlandizi 11-0, 11 kwa bila. Sasa wameanza kutamba kwelikweli. Lakini pia Arsenal yatakata mabingwa Ulaya namna hiyo, na mara baada ya kushinda pia kwa mchezo wao ambao waliucheza hapo jana, mambo yakaweza kwenda vizuri kwelikweli. Lakini gazeti la Dira ya Mtanzania limeandika baada ya kutemwa Yanga, Baleke hatua Amazulu FC ya Afrika Kusini. Namna hiyo. Lakini pia Simba Sports Club yaomba uraia wa wachezaji 9 ukurasa 14. Uhuru Selemani atua Ken Gold kama kocha, mambo yakiweza kwenda namna hiyo. Fedha za GSM za wapagawisha Yanga Sports Club. Namna hiyo. Naomba kitendo cha Yanga kutolewa katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kulileta balaa ndani ya timu hiyo. Mechi hiyo ambayo ilikuwa na umuhimu kwa mustakabali wa Yanga kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, ndio maana viongozi hadi mdhamini mkuu walitolea macho. GSM alitangaza ofa ya shilingi milioni 500 ambayo ingefanya kila mchezaji kulamba mzigo mnene. Mmoja wa viongozi ambao alikuwepo katika kuwatuliza wachezaji ndani ya vyumba vya kubadilishia nguo kutokana na hali hiyo, alisema wachezaji walihuzunishwa kwa kukosa fedha, huku wengine wakisema kuwa wanajiona kama wana deni kubwa kwa bosi GSM. Mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Niseme sina la ziada, uwe na siku njema, Ijumaa njema. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimetoka kwa wakati mwingine.